Ya bana, sawa, hiyo ni kuhusiana na taarifa ya Simba. Zaidi tutakuja kuizungumza kesho kwenye Sports Kilomita kuhusiana na Simba ambao watacheza mchezo wao siku ya Jumapili kwa maana tarehe 9, siku ya Jumapili. Lakini Jumamosi kuna michezo mitatu ambayo itapigika hapa Tanzania. Kutakuwa na mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman, mchezo ambao utapigika majira ya saa 10 kamili za jioni. Lakini pia mchezo mwingine utakuwa ni wa Kipanga dhidi ya Club Africain ya Tunisia, mchezo ambao pia nao utapigika majira hayo hayo ya saa 10 kamili za jioni.
Na figisu nyingi, hususan timu ambapo inakuwa iko nyumbani. Inawezekana Simba wanajaribu kukwepa maandalizi mengi nje ya kiwanja kulingana na rekodi ambazo zipo. Unapotembelea uwanja wa ugenini mara nyingi zaidi huwa ni ngumu kuweza kuendana na mazingira halisi, kuanzia kwenye hoteli utakayofikia, lakini pia aina ya chakula, usafiri. Muda mwingine huwa hadi wanapewa muda mchache zaidi wa kuweza kufanya mazoezi kwenye uwanja ambao unahitaji kwenda kucheza mchezo. Kwa tusubiri kuona athari ya haya itarejelea zaidi na matokeo ambayo wanaweza kuja kuyapata. Inawezekana ndipo ambapo pengine tunaweza tukaanza kujenga baadhi ya nadharia kuhusiana na kile ambacho kimepatikana ndani ya mchezo, lakini tukirejelea kwenye uhalisia na ukweli namna ambavyo ulivyo, masaa machache kuelekea mchezo na ukizingatia Angola, hali ya hewa sidhani kama inaendana kwa 100% na hali ya hewa ambayo inapatikana Dar es Salaam. Kwa ni sababu kadha wa kadha ambazo nadhani tutaanza kuzipatia majibu hasa baada ya matokeo ambayo yatajiri katika siku ya Jumapili dhidi ya Recreativo, dhidi ya Primeiro de Agosto.
Ya Agosto.
Naam.